Mkono wa Mungu haujapunguka nguvu hata usiweze kukuvusha hapo ulipo. Mkono wa Mungu haujapunguka nguvu, ukimaanisha Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Unapozungumzia Biblia hivyo, manake Mungu yule aliyetenda nyakati zile za kale, zamani hizo. Mtumishi wa Mungu ameimba wimbo unaosema walimtupa Danieli kwenye shimo la simba, wakataka afe, lakini walipomwita akasema nipo, sijakufa. Yule yule aliyemwokoa Danieli wakati wa Dario, hadi leo mkono haujapunguka, bado na nguvu, utakuvusha mahali ulipo. Kama umesoma Biblia, umekutana na Yesu, amekutana na watu ambao walikuwa wamekufa, akawafufua tena. Alimfufua tena Lazaro, alimfufua tena mtoto yule mjane. Mifupa ya Elisha ilifufua mtu aliyekuwa amekufa. Tunaposoma Biblia unaona mambo kama hayo yalitendeka. Basi nguvu ile ile haijapunguka mpaka leo, ndio hiyo inaendelea kuponya tena, inazidi na kuzidi. Tupo kipindi cha neema hiki, kinachotakiwa wewe endelea kumwamini Mungu, mkono wake haujapunguka. Hapo ulipo atakuvusha, hapo ulipo nasa atakuvusha, hapo kwa changamoto uko nasa utavuka, hapo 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 unavuka. Na hiyo ndio leo tayari umeshaanza kuvuka saa hii. Leo unavuka hapo ulipo, utavuka hapo. Mkono wa Bwana Mungu haujapunguka. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Ikiwa aliwatendea wakina Danieli, ikiwa aliwatendea wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, ikiwa aliwatendea wakina Esther, Wayahudi akawaokoa na mkono wa kuuawa na maadui, basi yule yule leo anatenda. Haujapunguka mkono wake, bado una nguvu, bado unatenda. Na leo nataka nikutangazie, Bwana anaenda kutenda jambo jipya juu yako. Bwana anaenda kutenda jambo jipya juu yako. Bwana anaenda kutenda jambo jipya juu yako. Unaenda kuchipuka saa hii. Waliosema hutachipuka, unaenda kuchipuka kwa jina la Yesu. Imani yako ichipuke kwa jina la Yesu. Kazi yako ichipuke kwa jina la Yesu. Uchipuke afya yako kwa jina la Yesu. Waliokuwa wanasema umekufa, wataona leo unafufuka tena. Waliokuwa wanaona biashara yako imekufa, wataona leo unafufuka tena. Waliokuwa wanasema imani yako imekufa, watakuona unafufuka tena. Wataona inafufuka tena, kwa sababu mkono wa Bwana haujapunguka, una nguvu kwa jina la Yesu. Anasema tazama, mkono wangu haujapungua hata usiweze kuokoa. Mkono wangu hajaweza kushindwa hapo ulipo, hata usiweze kukuokoa. Mkono wangu haujachuja nguvu, nguvu zangu ziko vile vile, hata siweze kukuvusha hapo. Nitakuvusha leo kwa jina la Yesu. Bwana majeshi anasema hivi, anasema mimi naanza kuvuka wewe. Sema amina, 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 amina. Anasema amina leo, hakuna mzimu utakaoshikilia, hakuna mchawi atakayekushikilia. Uko mkono wa Mungu juu yako, uko mkono wa Mungu juu yako. Hakuna kulia tena, hakuna kuteseka tena, hakuna kutembea kwa masikitiko tena. Mkono wa Mungu haujapunguka, mkono wa Mungu haujapunguka, mkono wa Mungu haujapunguka. Tayari namuona baba huyo anavuka, namuona mama huyo anavuka, namuona binti huyo anavuka. Tayari mkono wa Bwana uko hapa, mkono wa Bwana uko hapa. Wacha nikutangazie, haijalishi kuna mkono wa mchawi ulikaa juu yako, haijalishi kuna mkono wa chumo letu ulikaa juu yako, haijalishi mkono wa mauti ulikaa juu yako, haijalishi mkono wa mateso umekaa juu yako. Leo nakupa mkono wa Yesu Kristo, mkono wenye nguvu, mkono wenye uweza, haujapunguka. Mkono wake una nguvu kuliko nguvu zote duniani. Mkono wake una nguvu kuliko nguvu zote za kuzimu. Utauona mchana leo. Ya, anaenda kuinuka huyu. Naona mkono wa Bwana tayari. Tayari unaanza kupita juu ya watu. Tayari unaanza kupita juu ya watu. Mkono wa Bwana una nguvu, hata usiweze kukuokoa hapo. Unaokoka kwenye ndoa yako, unaokoka kwenye afya yako, Unaokoka kwa watoto wako, wanaokolewa watoto wako kwa mkono wa Mungu ulio na nguvu. Walitega mitego, leo mkono wa Yesu wenye nguvu na kuokoa. Walikupa huzuni, leo mkono wa Bwana uko hapa, unaenda kukufurahisha moyo wako. Sema amen kwa jina la Yesu. Anaosema amina pokee, anaosema amina pokee, anaosema amina hivi sahihi. Naona magonjwa yanaanza kuachia, naona mapepo yanaanza kuachia, naona vifungo vinaanza kuachia, naona mateso yanaanza kuachia, naona laana inaanza kuachia, naona vifungo inaanza kuachia, naona magonjwa yanaanza kuachia. Haujapunguka mkono wa Bwana. Kama ulisikia mkono wa Bwana uliponya kansa, leo utapona kansa yako hiyo. Kama ulisikia mkono wako umeponywa na uvimbe, utapona leo kwa jina la Yesu. Kama ulivyosikia hapo uvimbe umeyeyuka, hilo tatizo leo nalo ni dogo. Mkono wa Bwana hujapunguka, mkono wa Bwana hujapunguka, utaona kwa waziwazi kwa jina la Yesu. Tayari anaanza kukutendea sahihi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kishindo. Na iwe juu yako namna hiyo, na iwe juu yako namna hiyo, na iwe juu yako namna hiyo, na iwe juu yako namna hiyo.